Mimi Magadeni, tangia baba amefariki nimekuwa ni mtu wa kuhangaika. Hivi kuna nini katikati? E Mungu, naomba unisaidie.
Waja wamejawa dhuluma na haki haipo tena, tena wamekosa huruma. Ya Rabbi tuongoze vyema. Waja wamejawa dhuluma na haki haipo tena, tena wamekosa huruma. Ya Rabbi tuongoze vyema. Waja wamejawa dhuluma na haki haipo tena, tena wamekosa huruma. Ya Rabbi tuongoze vyema. Waja wamejawa dhuluma na haki haipo tena, tena wamekosa huruma. Ya Rabbi tuongoze vyema.
Zawadi ya uhai tunafurahia, kwa Mola sisi sote tutarejea, maana wote ni wa kwake, tunapita kwenye dunia. Haipotei haki ya mtu, haipotei, lazima utalipa, haipotei, kwa vyovyote vile, haipotei. Haipotei haki ya mtu, haipotei, lazima utalipa, haipotei, kwa vyovyote vile, haipotei.
Waja wamejawa dhuluma na haki haipo tena, tena wamekosa huruma. Ya Rabbi tuongoze vyema. Waja wamejawa dhuluma na haki haipo tena, tena wamekosa huruma. Ya Rabbi tuongoze vyema.
Samani kaka,
Bila samani kijana.
naitwa Magadeni, nilikuwa naomba kazi.
Sina kazi kijana.
Kaka, nisaidie kazi yoyote, hata kama ni kufua nguo.
Sina kazi yoyote ya kukupa kijana.
Blaza, naomba unisaidie. Hapo unaponiona nina siku 3 sijala, pia sina mahali pa kuishi.
Unasema?
Kama nilivyosema kaka, naomba unisaidie.
Kijana, kwa kuwa umesema huna kwa kwenda, nataka nikusaidie nikupeleke nyumbani kama hutojali.
Bro, nashukuru sana kwa msaada wako.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana. Okay, basi ngoja nikukuta. Karibu sana, karibu.
Asante sana.
Karibu sana, tuketi hapa.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Karibu sana, hapo ndo nyumbani.
Nashukuru sana kaka, nashukuru sana.
Bwana Magadeni, ni kitu gani ambacho kimekusibu?
Blaza, ni historia ndefu sana, lakini sina budi kukueleza, lazima nikueleze. Kiukweli kaka, Mama yangu alishafariki muda mrefu, nilibaki kulelewa na baba. Baada ya mama yangu kufariki, baba alioa mwanamke mwingine, akazaa mtoto mmoja wa kiume anaitwa Kipulule. Muda si mrefu baba alifariki, na baada ya baba kufariki, hapo ndipo maisha yalipobadilika. Siku moja nikiwa nimebaki na mama, mama aliandaa chai akaiweka mezani. Mimi kutokana na njaa nilitumia ile chai, lakini kumbe ile chai mama alikuwa amemwachia mtoto wake Kipulule. Baada ya mama kuja akanitimua. Hiyo ndiyo historia ya maisha yangu.
Pole sana Magadeni, utaishi na mimi, haina hata shida. Karibu ndani. Magadeni, huu ni mwaka wa pili tunaishi na wewe, lakini nina wazo moja. Uliniambia kwamba una mdogo wako na mama yako wa kambo, lakini ninachokuomba siku moja unipeleke nikamuone mama yako wa kambo pia pamoja na mdogo wako.
Kiukweli brother Swezi, siwezi kwa sababu umenitendea mambo mabaya sana, na wala sifikirii tena kurudi kule.
Hapana Magadeni, mimi nikiwepo hakuna kitakachoharibika.
Brother Swezi, umenipa mtihani mkubwa sana, lakini sina sababu ya kukatalia jambo lolote. Nitakupeleka, nipo tayari.
Pita mlango kwanza.
Karibu sana bwana Swezi.
Oh, asante sana.
Hapa ndo nyumbani.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Karibu sana bwana Swezi.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Karibu sana. Hapa ndo nyumbani. Shikamoo mama.
Shikamoo mama.
Bwana Swezi, yule ni mdogo wangu anaitwa Kipulule na huyu ni mama yangu.
Ishia hapo hapo. Mimi ni mama yako. Nilikuzaa mimi. Mimi sio mama yako.
Lakini wewe ni mama. Pia mama, umesahau usia wa baba?
Kimya. Hapa umefuata nini?
Lakini mama,
Kimya. Unanijua mimi wewe?
Lakini mama, hapa ni nyumbani.
Nasema tokeni hapa nyumbani.
Eh?
Nasema tokeni hapa nyumbani. Amsikii. Toka. Eti amsikii. Mbuzi mao nyie. Nguruwe. Toka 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 toka. Haramia nyie. Nguruwe kubwa hapa. Hata kama mcheza chezea. Hii nyumba ni mtoto wangu. Washenzi wakubwa hao.
Mama. Hapa nimevurugwa mama.
Mwanangu.
Huu jua kaka Magadeni hapa nyumbani anaweza kawa anataka urithi wa nyumba. Sasa nina wazo mama.
Wazo gani mwanangu?
Wazo nilokuwa nalo mama.
Eh, mwanangu.
Ngoja nikunong'oneze.
Sawa mwanangu. Tutapanga siku ya kwenda.
Waja wamejawa dhuluma na haki haipo tena, tena wamekosa huruma. Ya Rabbi tuongoze vyema. Waja wamejawa dhuluma na haki haipo tena, tena wamekosa huruma. Ya Rabbi